Leo tuko hapa Bonyokwa, ni nyumbani kwa marehemu ambao ni mume na mke waliofariki Juni 10 usiku wa kuamkia Juni 12 mwaka huu. Na hapa tunazungumza na baba mkubwa wa marehemu ambaye ni mwanaume, na atatuambia kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea tarehe hiyo mpaka kufikia leo, kwa utaratibu wote ambao utafanyika mpaka kuzikwa kwao. Heshima yako babangu, shikamoo.
Marhaba mwanangu,
Pole sana kwa msiba.
shapo ya kawaida tu.
Asante, naomba utatuelezea kwa upande wako wewe kama familia, tukio hili kwa ujumla unalizungumziaje wewe kama baba mkubwa?
Evagri Masaud Ali. Nilipata kwa watoto wangu, manake waliambizana kwa simu. Alafu asubuhi ya jana huyu kijana aliyepita hapa alivaa t-shirt nyeupe ni mwanangu wa pili katika kuzaa. Tuko jirani naye. Kwa hivyo asubuhi nilipomuuliza kwamba umeamkaje, alisema tumeamka lakini si salama. Kuna nini? Anasema mdogo wangu wamemvamia Bonyokwa, wamepigwa pigwa mapanga, ndivyo alivyoambiwa, damu inatoka sana, nakimbia huko. Kaambia hasa nenda, alafu nijulishe ukishafika mara moja. Sijakaa sawa, anampigia mwanangu mkubwa hata wa huyu anazaliwa na mdogo wangu Ruangwa Mtwara, ananiambia baba, una habari gani? Nikamwambia habari, nikamwambia mdogo wako ameenda huko. Akasema asikimbie kwanza huko, ni bora apitie polisi kwanza, asikimbie tu kwa sababu damu inatoka sana, damu inatoka sana. Hii ni polisi kesi, wapate habari ili sheria ishike mkondo wake, kwa sababu polisi ndicho chombo ambacho cha kulinda watu na mali zao. Hata kwenda kule kushangaa, lengo lake ni kwamba anaona anataka wahishe, lakini bado hata kule hospitalini watauliza vipi, mbona hamna nani ile cheti cha kuonesha kwamba kuna accident imetokea namna gani, ya kuweza ile fomu ya kuweza kupata kibali cha kuwatibu. Je, kama na lenyewe ndio lijambazi? Okay. Baada ya hapo na mimi nikaanza safari ya kuja huku. Kaanza safari ya kuja huku, lakini kabla sijaanza safari ya kuja huku, na mwanangu yuko Bukoba naye kashapata habari. Ananiuliza, ambia kakako kashaenda na mimi nafikiria kuenda sasa. Lakini nijue nangojea kama anaenda hospitali gani. Manake nimeambiwa anavuja damu sana. Sema walikuficha tu, wameshakufa usiku huo. Na watu wameshajua asubuhi kwamba kuna tukio lililotokea. Hata watoto walikuwa hawajui. Basi ndio tukaanza safari kuja, ndivyo nilivyopata habari. Nikaja mpaka hapa, kuja hapa nikakuta askari wameshafika, wako katika utafiti wao wa kutafuta kiupelelezi kwamba imetokea tokeaje na ni kwa nini na ni nani au vipi na vipi. Hivyo kwa kifupi ndivyo nilivyopata habari.
Sawa, wewe kama familia, kuna taarifa yoyote ambayo uliipata labda kabla ya kifo chao, labda walikuwa na marumbano mke na mume mpaka kufikia umauti wao?
Hapana, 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 sijapata. Sijapata kwa mume wala kwa mke. Sijapata hata kwa jirani. Pengine ambaye ni msiri anataka kunipa siri, sijapata. Sijapata. Wako kwa amani, kila mmoja na ofisi yao walivyopangana.
Sawa, wewe kama baba mkubwa, mara mwisho kuzungumza na ndugu yako ambaye pia ni marehemu sasa, labda mke au mume, ulikuwa lini na kuna chochote ambacho aliwahi kukuambia?
Hapana, sina kumbukumbu kwamba, maana sikujua kwamba linaweza likatokea issue gani. Ili hata nikiongea na mtoto amekuja niweke kumbukumbu leo wakati fulani kaja hapa, sina kumbukumbu. Lakini Januari niliongea naye na nilienda nyumbani mimi. Desemba nilikuwa nyumbani na nyumbani nilienda na Januari nilienda nyumbani tena. Lakini ni masuala mengine tu. Ana tabia ya kuja kwangu hata akashinda. Mpaka wafanyakazi wake wanasema Bro bwana ni mvivu, kazi anataka kazi ya kutafuta biashara huko nje, lakini kukaa mahali pamoja hawezi. Basi hivyo tu. Kwa hiyo tunaweza kashinda tunaongea naye kwangu. Alafu jioni anamwambia mama, funga duka, njoo niko kwa baba hapa. Njoo hata tukutane kanisani, chukua pikipiki. Hivyo tu. Walikuwa wanafanya kazi zao vizuri kwa kushirikiana vizuri, na ni mtu tulikuwa tunaongea naye pale anapopata nafasi. Anakuja kwangu tunaongea. Sijapata malalamiko na sijaambiwa lolote lile. Au sijasikia kwamba usione kimya lakini kule kuna moto. No, no, no. Siwezi kuzungumza kitu ambacho sikijui.
Sawa, marehemu kwa upande wako walikuwa wanapendelea nini sana kufanya
Kufanya katika nini?
katika maisha yao kwa ujumla? Labda walikuwa wanapenda kutoka, kula, ni kitu gani ambacho unaona wewe kama ndugu yao wa karibu walikuwa wakipenda sana kukifanya?
Katika maisha ya kuungana kwao, wameungana, wamejenga hapa. Sikuwa karibu nao ila wananitembelea tu. Na mimi nawatembelea mara nyingine kule dukani. Muda kama huu niliojia tu huenda nishaongea nao nimeondoka. Kuwajulia hali, lakini sijapewa shida kwamba baba amekuja au kuna shida nini. Si watokaji. Kwa sababu wanakaa kazini na wanarudi nyumbani wamechoka, wanalala. Si watokaji. Katika mambo kutoka aidha katika starehe kujiliwaza, wala hapana, sijalisikia na hawana tabia hiyo. Ila anaweza mwanamume akachelewa kama amepitiwa na ndugu yake kule, akachelewa kurudi nyumbani, akiwa wanarudi nyumbani wakapitia sehemu, labda wakaongea, akamwambia nakula tule, wale tutakapofika nyumbani itakuwa ni muda, chakula kitakuwa ni kiporo hicho, tule hapa, tukifika tunalala tu. Hiyo hii tabia alikuwa nayo, lakini si mke wake, ni yeye mwenyewe anapochelewa nje akiwa na mgeni. Lakini na wana tabia kula, si lazima wadhuru mezani familia yake yote, kila mmoja anakula kwa wakati wake. Ndicho hicho ambacho hata watoto hawakujua kwamba kumetokea matatizo. Wanajua baba ameingia yuko ndani, mama yuko ndani, kumbe kumefanyika mambo kimya kimya, hawajui. Ule mkubwa alikuwa jana aondoka aende Moshi kufuata cheti chake cha kumaliza form 4 na kuchukua instruction ya kwenda form 5, kwamba anaenda wapi na afanyeje. Lakini tumefikia kumekucha, naye alikuwa anasikia anahangaika, baba anajua ninasafiri. Na tulipotoka ofisini, maana anashinda na yeye na mwanae huyo ofisini. Tumerudi, amenishukisha, ameniambia nishukishe nikaende saluni. Nimerudi nimekuta yeye ametangulia. Ameingia ndani, amekula hakula, anaenda kulala kwake. Hajui. Sasa asubuhi jana ndio anashangaa anaangalia kwamba mbona baba amechelewa kuamka? Mbona hajanipa nauli? Vivyo hivyo katoto kadogo ka darasa la pili nako kanataka baba ampe hela tuition. Ndiye nasikia aliyezunguka kufikiria hata akanyage niangalie ndani chumba cha baba na mama. Ndio akaona kioo hakipo cha dirisha. Anasema jamani, kaka njoo. Kioo, mbona hapa kioo? Huku ndani wengine wanasema mbona kuna damu huku. Ndio kujua hivyo. Kwa hivyo mambo yalifanyika yani quiet, na haijulikani kwamba waliingia saa ngapi, kwa sababu nyumba yenyewe hiyo inabaki watoto na mfanyakazi. Labda walikuja, huyu ni mzoefu, alikuja mapema na anajua wapi apite, akajibanzisha, wakajibanisha mpaka time zao hizo za saa 3. Nilichokijua ndio hicho tu, kwamba hata yule alishusha mtoto njiani, wakaja na mama. Kuja na mama akawa anaongea na simu, mama akashuka kuingia chumbani. Lakini baada anaongea hatuelewi ilikuwaje akaenda naye kwenda chumbani, lakini hakutoka na hakuna aliyejua chochote, na kuonekana watu maiti zimelala chini na majeraha ya visu. Kesho yake ndivyo tunavyojua mimi.
Sawa, na kwa taarifa ni kwamba mume na mke walirudi hapa nyumbani ilikuwa ni majira ya saa ngapi? Mume na mke walirudi hapa nyumbani ikiwa ni saa ngapi?
Hizi taarifa nimezipata kwa yule mtoto mkubwa, kwa sababu alishuka njiani. Nikamwambia ulipokuja ulikuwa muda gani? Anasema ni muda kama saa 3. Mimi nilishushwa njiani, niliomba nishushiwe njiani ili niende saluni. Kwa hivyo nilikuja kama saa 3. Mimi nilipokuja mimi nilienda moja kwa moja chumbani kwangu.
Huyu ambaye alishuka kwenda saluni alikuwa ni mtoto wake ambaye ana umri gani?
Mtoto wake
Mwenye umri gani?
umri kama miaka 12 hivi onwards, kwa sababu amemaliza form 4. Na ndio nakwambia alikuwa na safari jana kwenda Moshi. Kwenda Moshi, sehemu inayoitwa shule ya Chanjale, Kisangara Chanjale, chini ya kimisheni, kuchukua cheti chake cha kwenda form 5, kusoma form 5 na instruction ya kusoma huko.
Samahani kama nakurudisha nyuma. Baada ya mtoto yule kushuka kwenye gari kwenda saluni, ndipo ambapo wazazi wake waliingia ndani, walikuja huku ndani. Je, mtoto baada ya mtoto kushuka pale, si ndio wazazi wake wakaja huku nyumbani, wakarudi huku nyumbani?
Waliingia ndani kufanyaje?
Yes.
Wakuwa anaendelea safari ni mkubwa, sio kwamba anakuwa na wasiwasi.
Ehe.
Mtoto wa mjini kazaliwa hapa hapa. Kwa hivyo ni mkubwa, ni mrefu, sikapita na maskari hapa wakaenda stakishari.
Kwa hiyo ina maana mtoto alivyorudi hapa nyumbani hakujua, yani hakuona dalili zoyote.
Hakujua, yeye anajua tu baba amepaki gari pale, wameingia labda chumbani mwao. Unajua watu wanafanya biashara, mara nyingine wanaweza wakala chakula saa mbaya. Hata wakirudi nyumbani hawana hamu. Wanaona watoto kuleni tu na mtumishi kuleni. Tumechoka kwanza. You never know. Kwa hivyo naye alivyokuja aliingia ndani kulala.
Sawa. Baada ya taarifa zake za kifo, baada ya taarifa za kifo cha mume na mke, hakuna ujumbe wowote ambao labda umebainika umekutwa humo ndani waliuacha?
Hakuna ujumbe wa kuacha, kwa sababu kile ni kifo cha mashambulizi. Kama ningekuwa ni mashambulizi ya wao kwa wao, Labda mwandaaji wa mashambulizi ndiye anaweza akacha ujumbe. Lakini huu ugomvi hauna sura ya kwamba ni mashambulizi ya wao kwa wao. Hauna sura hiyo. Hauna sura hiyo. Kwa sababu hata ufunguo wa chumbani kwao ulikutwa asubuhi huko kwa nje, kama wangefungua, lakini hawakufunga na watu wamekufa. Dirisha kama limebomolewa na limekatwa nani ile kama nondo Sawa, lakini ukiangalia ukataji unawezekana ukaona kwamba ule ukataji haukatwa na mtu wa nje, haukatwa na mtu wa ndani. Huyu mtu kama kuingia aliingia, lakini kutoka labda ndio akatokea pale, na ufunguo ulibaki mlangoni, na lakini hakukufungwa kwa chumbani cha kwao. Sasa mimi kwa kweli siwezi kubase kama kulikuwa ugomvi wao kwa wao. Walikuwa na amani tele. Ila inawezekana kulikuwa na ugomvi na watu wengine ambao walidhamiria kumaliza maisha yao.
Kifo chao kinatupa funzo gani kwenye jamii kwa ujumla?
Ina
Kifo chao kinatupa funzo gani kwenye jamii kwa ujumla?
gumzo.
Kinatupa funzo gani kifo chao kwenye jamii kwa ujumla?
Mimi mpaka dakika hii sijajua kwamba wamekosea wapi ili iwe ni fundisho kwa wengine katika jamii. Sijajua wamekosea wapi, baba amekosea wapi au mama amekosea wapi. Maanake hatujui kwamba ilikuwaje. Ila labda tu niseme tunapotoka nyumbani, watoto tunaowacha nyumbani au na house girl au house boy, tuwe tuna hakika hata kama si wezi au hata kama si watu wenye tabia mbaya yoyote ile, lakini labda ukiona kwamba haelekei na utaratibu wako Akakae katika nyumba ambao mnapoondoka yeye ni mlinzi. Unaweza kuondoka ni mlinzi, lakini kama mtoto wa kike, lakini wakati wapo wanaingia vijana wahuni ambao wanamtaka, lakini kumbe ni wahuni, lakini hapo hapo wanachunguza ni kiasi gani tunaweza kuingia. Hilo labda ni fundisho mojawapo, au jirani tu yote tu ambaye ni mzoefu anaweza akashirikiana na mtu mwingine ambaye ni mzoefu wa pale na asiwe na wasiwasi. Inawezekana, lakini katika maisha tulionayo ya kutafuta, hizo ni zana, huwezi ukamwamini 100 kwa 100 au ukasema huyu nimeshampata mzuri, hawezi, hana welcome ya kila mmoja. Sorry. Hiyo ni kubahatisha. Huwezi kusema nimempata mtu ambaye hana ukarimu wa kila mmoja. Unakuja ni shwari, lakini wamebisha hodi wengi na wametoka wengi, hujui. Wanakuja kwa tekniki zao wanazozijua, na ukija mambo ni shwari. Pengine kwamba watoto wachunguze hao tunaoajiri au na hao watoto ambao wanakuwa wanaangalia watoto wadogo zaidi. Mwingine ni carefree, anawezekana yuko nyumbani, lakini saa zimefika kufuata mtoto shuleni, anaondoka tu, anaacha geti na mlango wazi. Au mwingine amefanya kazi zake, amechoka mchana, anaacha mlango wazi, alafu amepanda kitandani amelala. Kwa hivyo hilo, lakini sidhani kama yapo. Ukiniuliza funzo, sijaona la kwamba ni besi wapi kwamba ni kosa alifanya. Manake sikai nao wala sijui nini. Manake maneno ya matakatifu yanasema tushukuru kwa kila jambo. Hakuna baya kwa baba. Sisemi baba mzazi, baba wa mbinguni. Unaloliona ni baya kwake ni zuri. Yeye ni Bwana mahakama, ana kila hukumu hilo halina rufaa tena. Na ametuambia tushukuru kwa kila jambo. Nalo hili tunashukuru.
Alikuwa anajihusisha na biashara gani?
Biashara gani? Walikuwa na maduka tu. Ni maduka. Alikuwa na maduka. Alikuwa na duka la Tabata na duka la nani? La hapa nani? Karibu na Kristo, hapa Makuburi.
Ambayo alikuwa ni ya biashara ya kawaida hizi au za
Maduka na biashara. Unataka kuniambia biashara gani? Labda mojawapo ambayo si kawaida au ni kawaida.
sawa. Polisi baada ya tukio hili kutokea, wao walikuwa wametoa taarifa yoyote ambayo nyie kama familia ambayo mmeipokea au labda mnayotegemea kuipokea?
Bado anaendelea na uchunguzi. Bado amesema tutachoka, wanaendelea na uchunguzi na chumba kile kisifunguliwe. Bado wanaendelea na uchunguzi, hawajafikia mwisho. Lakini kuhusu mwili wa marehemu, ule mwili tayari uko mikononi mwetu, ingawa hatujawatoa mochwari. Kwa hivyo tutakapokuwa tumejikamilisha kutoa mochwari, ndipo hapo tutatangaza kwamba tunaondoka lini kwenda kuzika Moshi, wilaya ya Mwanga, kijiji cha Ngulu.
Utawakumbuka kwa lipi watoto wako? Utawakumbuka kwa lipi watoto wako?
Unajua mwanadamu anakusahau, na bila kusahau itakuwa hujakuwa mtu. Utakufa kwa kiroho. Okay? Excuse. Nitakumbuka kwa mengi kwa sababu ni mwanangu. Kwa mengi. Kwa upole wao pengine, kwa vile nao ninasema wanangu nao nasema baba. Kwa kuwa nasema wanangu nao nasema baba. Hiyo ninatosha niwakumbuke muda mrefu sana. Kwa sababu siwaoni wale wanaosema nasema wanangu waseme babangu. Sijui mpaka hapo unanielewa kidogo. Hilo litaniumiza.
Wapi ambao ndio mama yao mkubwa.
Mama yao mkubwa hapa hapa tuko mjini. Sijui unauliza mama mkubwa kwa upande
Ambao ni kupitia wewe, mama yao ambao ni mke wako.
ambaye ni mke wangu. Okay. Ni mama mkubwa lakini ni mdogo, ingawa naye ana watoto wakubwa. Maana mwanao wa kwanza ako mwaka wa 3 anachukua lawyer Arusha. Ni yule amekaa pale.
Sawa, tunaweza tukazungumza naye kidogo na yeye.
Hamna tatizo, mnaweza.
Sawa, asante sana baba kwa nafasi yako. Tunakushukuru sana baba.
Haya.
Pole sana.
Asante.